KMPDU kimewataka wananchi kutokuwa na wasiwasi kutokana na kuripotiwa kwa kisa cha kwanza cha virusi vya korona hapa nchini. Katibu mkuu wa chama hicho Daktari Ouma Oluga akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa mpangilio wa kalenda ya madaktari wa mwaka 2020 hadi mwaka 2024 amesema kuwa kuna uhaba wa madaktari nchini na ni wakati murua kwa Wizara ya Afya kuingilia kati. Saada Hassan anatuarifu zaidi.
Wizara ya Afya ina kibarua kigumu sasa kuhakikisha kuwa virusi vya korona havienei nchini baada ya kisa cha kwanza kuripotiwa. Chama cha madaktari kimesema kuwa madaktari 1200 wamepewa mafunzo maalum ya kuwatayarisha kukabiliana na virusi hivi.
Nchi zingine kama Italy, Iran, unapata wale wenye wako na coronavirus karibu wote watahitaji ICU na support, na tuko na madaktari wachache sana. Ndio maana sisi kama muungano tumekuwa tukisema ya kwamba tuajiri madaktari, lakini kwa saizi kwa sababu tuko na coronavirus, we have 3,000 doctors who are willing and ready to be employed, and I think the government can make a quick decision to employ all of them right now so that they can even be the ones training people in public places. They can be the ones that are taking care of the sick in the places of isolation.
Hata hivyo, madaktari hawa ni wachache mno ikilinganishwa na idadi ya wananchi.
You only have 5,000 protective gear, that's according to the Ministry of Health. So there will be a very huge challenge. But most importantly is protection of health workers, because protection of health workers means protecting the public.
Vifaa vya kujikinga kutokana na kuenea kwa virusi hivyo, yani masks, si vingi hapa nchini kulingana na daktari huyo. Hata hivyo, waziri wa afya Mutahi Kagwe ana kauli tofauti.
We have got sufficient capacity. We have got sufficient gear, protective gear for all our workers. We have got the necessary transportation mechanisms. We have got ambulances ready. So we are set.
Wananchi wamehimizwa kuchukua usukani kuhakikisha wamesafisha mikono yao na kutoa ripoti iwapo mtu yoyote ataambukizwa virusi hivyo.
Nataka kuambia wananchi still wasipanic na waendelee kufuata yale maagizo ambayo Wizara ya Afya kupitia waziri wetu amepeana, kama kuosha mikono na kuavoid public functions. Sasa zimekuwa suspended zote, ndio watu kama kuna mtu tuseme ako na kohozi na kama ako na hiyo ugonjwa asiambukize wengine.
Saada Hassan, KTN News.